Lakini pia tuna mwinjilisti pale kanisani anaitwa Janet, mwanangu wa kwanza. Karibu wasalimia baba. Amen. Amen. Lakini pia tuna mwinjilisti mwingine anaitwa James Charles. Karibu pia baba uwasalimie. Amen. Kuna mama mmoja anaitwa Sofia Patrick Petro. Karibu mama uwasalimie. Amen. Lakini kuna mama yetu ambaye baada ya sisi kuokoka alikuwa anatulea na sasa anaangalia kila ambacho walichokuwa anatufundisha. Bwana asifiwe sana. Karibu mama wasalimie. Amen. Basi baada ya kumaliza utambulisho huu, napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuwepo mahali hapa. Hakika ni kwa neema tu ya Mungu. Nilikuwa nikitafakari mambo mengi sana. Baada ya kujuana mimi na mchungaji wa mahali hapa ni miaka mingi, lakini kile kibali cha kufika mahali hapa hakikupatikana, lakini mwaka huu kimepatikana. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako. Amen. Mwambie jirani yako kimepatikana. Amen. Nakushukuru sana baba. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana ya kihuduma katika habari ya kumtumikia Mungu kutoka kwa mchungaji. Nasemaga laiti kama ningelikuwa hapa, inawezekana ningekuwa hata Kenya. Bwana asifiwe sana. Amen. Pia namshukuru mama mchungaji, kwa kweli ni miaka mingi nikaomba inaambia acha twende kwa mama siku moja. Maana tunakumbuka walikuja nyumbani wakala pia hata matikiti maji. Sema amen. Amen. Zaidi ya yote tunamshukuru Mungu baada ya kutuvusha mwaka 2022 na kuingia mwaka 2023. Baba Mungu akubariki sana. Ni wakati mzuri tena kwenda kulisikiliza neno la Mungu. Mwambie jirani yako ni wakati wa neno la Mungu. Samahani, inawezekana mmezoea kupokea yale makate magumu magumu. Inawezekana mmezoea kupokea maziwa, sijajua, lakini kila ambacho Mungu atakachoenda kutufundisha kwa siku ya leo kipokee kwa jina la Yesu. Amen. Kuna ujumbe unaozungumzia habari ya kwamba nipo hapa kwa gharama. Mwambie jirani yako niko hapa kwa gharama. Usimwonee aibu, mwambie niko hapa kwa gharama. Naomba tufungue kitabu cha Isaya. Isaya, kitabu cha Isaya, tuweze kuona gharama ambayo Mungu ameweza kuitoa, na ndio maana tuko mahali hapa. Isaya 53, anza na ule mstari wa kwanza.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa na samani, nitarudia. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni, lakini tulizania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mtumishi wa Mungu Isaya anaweza kutabiri mambo haya ambayo Yesu kipindi hicho bado hajazaliwa. Anatabiri ni jinsi gani atakuja kuyapitia mambo kama yale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alichukua gharama ili mimi na wewe tuweze kuwepo mahali hapa. Yesu aliamua kuchukua mateso, aliamua kuchukua huzuni zetu, na ndiyo maana tuko mahali hapa. Sema amen. Kwa hiyo jihesabu ya kuwa unapokuwa mahali hapa upo kwa gharama. Kuna gharama ambayo ilitokea na ndiyo maana uko mahali hapa. Kuna gharama ambayo Yesu aliamua kuitoa na ndiyo maana uko mahali hapa. Ukijaribu kuangalia kuna watu wa Mwanza, watu wa Iringa, watu wa Moshi, Kenya, Uganda, ni kwa sababu Yesu aliamua kutoa gharama. Laiti kama Yesu asingedharauliwa, Yesu asingechubuliwa, Yesu asingepigwa, sidhani kama tungelikuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Baada ya Yesu kupigwa kwake, watu walikuwa wanaelemewa na magonjwa, watu walikuwa na huzuni nyingi, watu walikuwa na mateso, watu walikuwa na mizigo mikubwa, watu walikuwa na matatizo ya kila aina. Lakini akaamua kuacha mambo yote yale ili kusudi aweze kujeruhiwa, ili mimi na wewe tuweze kutolewa mizigo. Tunaona habari ya wana wa Israeli kutoka katika ile nchi ya utumwa. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli ilifikia mahala wakaanza kumnung'unikia Musa. Wakaanza kumwambia, tazama, inawezekana kule tulikuwa tunakula hata maziwa, tunakunywa hata, tunakula hata asali, lakini leo hii umetuleta mahali hapa hatuoni chochote. Nataka niseme nini? Kuna vitu ambavyo tunavyoviishi ndani ya kanisa ambavyo vipo kinyume na mpango wa Mungu. Kuna makwazo yamo ndani ya kanisa ambayo Yesu akikuona ukifanya, hakika anaona ya kwamba wewe unaendelea kumsulubisha pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu baada ya Yesu kusema njoo, unajua Yesu alituita ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema tuje kwa Yesu, watu waliingia wazima wazima. Wenye umbea wakaingia, wenye uzinzi wakaingia. Na ndio maana utakuta huko makanisani wanafanya vitu ambavyo ni kwa sababu tuliitwa wote. Sema amen. Baada ya kuitwa wote, Yesu akasema ya kwamba atatupumzisha na ile mizigo ambayo tunayo. Kwa hiyo tuko mahali hapa ni kwa gharama tu. Amen. Tuko mahali hapa ni kwa sababu Yesu aliamua kuchubuliwa, Yesu aliamua kuteswa, Yesu aliamua kuyachukua madhaifu yetu. Laiti kama angeona ya kwamba acha huyu ni mzinzi sana, huyu ni hivi, hakika tusingelikuwepo mahali hapa. Lakini ni kwa sababu Yesu aliamua kuyatoa maisha yake ili mimi na wewe tuweze kuhesabiwa haki. Yesu akaamua kujitoa ili mimi na wewe tuhesabiwe wenye haki. Bwana asifiwe sana. Yesu aliamua kujitoa ili kusudi tuweze kuonekana ni wenye bora mbele za Mungu hata mbele za wanadamu. Bila ya Yesu sidhani kama tungelikuwa mahali hapa wapendwa. Na bila ya Yesu sidhani kama tungelikuwa wazuri kiasi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wakati mwingine namshangaa Mungu, kwa nini Mungu anafanya vitu vikubwa kama hivi? Amen. Mwenzetu ameweza kusimulia akasema kwamba naona kwamba kufanya kazi za dunia Inamchelewesha kwenye kazi ya Bwana. Acha tu afanye kwa Bwana, kama kula Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Ni kweli, ni kwa sababu yeye ndiye aliyetuita, ni kwa sababu yeye aliamua kuchukua huzuni zetu. Yesu anajua kama sisi tunahitaji kujenga, si ndio jamani? Yesu anajua kama sisi tunahitaji kula. Yesu anatambua kama sisi kuna watoto wanataka waende shule. Ni lazima tutambue kwamba tuko mahali hapa kwa sababu ni kwa gharama. Kuna watu makanisani wanafikia hatua wanakuwa vikwazo mbele ya wenzao. Kumbuka ile gharama ambayo Yesu aliyoitoa pale msalabani. Huna uwezo wa kuilipa mpendwa. Huna kabisa. Naomba tufungue kitabu cha Hesabu sura ile ya 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka samani. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka.
Amen.
Je, sisi afadhali turudi Misri?
Amen. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Tunaona wana wa Israeli inafikia mahala wanaanza kumnung'unikia nani? Kumnung'unikia Musa. Wanaanza kutoa lawama zao. Kwa nini sisi tulikuwa hivi, leo hii tunaishi maisha ya shida? Yawezekana sisi tuko mahali hapa, lakini bado kuna mambo ambayo tunazidi kunung'unika mbele za Mungu na mbele za wachungaji wetu. Kwa nini mchungaji, mimi naendelea kuteseka, maisha yangu hayabadiliki? Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona inafikia mahala Mungu anachukizwa na kilio ambacho wanazidi kunung'unika wana wa Israeli. Mungu inafikia mahala hao wana wa Israeli wakamlaumu Mungu pamoja na Musa, wananung'unika. Bwana asifiwe sana. Wanashindwa kutambua ni jinsi gani Mungu aliwatoa kule na ana kusudi gani na wao. Na sisi tuko mahali hapa, inawezekana kuna mambo ambayo tunayoyashikilia, mambo ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu. Inawezekana tunamnung'unikia mtumishi wa Bwana. Kuna watu makanisani wamejaza makwazo. Huu ni mwaka mwingine tumeanza, ni lazima tuanze na Bwana. Kama mchungaji alivyosema, ni lazima tuanze na Bwana. Yale mambo yote ambayo ya nyuma ambayo tuliyokuwa nayo ni lazima tuyaache, tuweze kumwangalia Yesu. Nafikia mahala Mungu anamwambia Musa atengeneze nyoka wa nini? Wa shaba. Na yote atakayemtizama ndiye atakayesalimika. Ni kwa sababu Mungu aliamua kupunguza. Mungu alichoka na manunguniko yao. Mungu akaamua kuwapunguza. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanataka kupunguza? Wangapi wanataka kupunguza? Musa ikafikia mahala akamwambia Mungu, baada ya yule nyoka kutengenezwa, watu wengi walikufa. Ni kwa sababu Mungu alitaka kuwapunguza. Unajua ni hali ngumu sana kwamba mtu ameokolewa na Mungu, ameletwa mpaka hapa, halafu anamuingizia vitu ambavyo ni vibaya mpaka anakwazika, anaondoka. Je, hapo anayeumia zaidi ni nani? Ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyemleta hapa.
Alafu wewe tu unampelekea maneno kisa hawezi tu kucheza vizuri, kupiga zile step nzuri, alafu unampelekea makwazo. Mtu anakwazika, anaondoka. Tayari pale Mungu anakasirika na ile hali. Lakini pia Mungu anachukizwa na wale ambao wanaokwazika mapema. Sema amen. Mungu anachukizwa na wale ambao wanaokwaza tu kidogo anarudi nyuma. Fikiria kwenye familia yako. Nimezaliwa watoto watatu, mfano mimi sisi watoto watatu, lakini utakapokwazwa, atakapokukwaza mdogo wako, huwezi ukaacha familia ukasema kwa kuwa amenikwaza acha mimi niondoke. Bwana asifiwe sana. Au inatokea hivyo jamani? Au kuna mtu akikwaza kwao anahama? Na sisi ni familia moja ambayo Mungu ametuita mahali hapa. Mungu ametukusanya hapa ili kusudi tuweze kuishi katika familia iliyo bora mbele za Mungu. Na baba yetu ni baba mchungaji, na sisi ni watoto wake, anatuangalia. Kwa hiyo ni ajabu sana kama wewe mtoto kakwazwa alafu kaondoka. Huko tunakosoma kuna walimu humo, walimu wamo humo wa shule. Hivi kuna nini wanasemaga, sijui kuna baby class, si ndivyo? Au nini? Baby class, alafu kuna inayofuatia nini? Middle au nursery? Au KG1 au KG2? Walimu jamani. KG1, alafu nakuja KG2, KG3, nursery. Ah, okay. Kwa hiyo hata katika habari ya tunapookoka kuna wengine wapo KG1, kuna wengine wako middle, si kuna wengine wako nursery, kuna wengine wako chuo kikuu katika safari ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utakapompelekea ile habari yule mtoto wa KG1 ambaye hawezi kuivumilia nayo, ni lazima atakimbia. Sema amen. Kwa hiyo kama tunatambua hilo, ni lazima tuchukuliane. Unapomuona unajua huyu ana madhaifu haya, muombee. Usichukue hatua ya kumsema vibaya, mwisho wa siku akaondoka, utadaiwa. Unapomuona mwingine anapitia katika changamoto, usimdharau, mheshimu, msaidie, muombee, Mungu atamuinua. Wale wanaosoma vyuo wakihitimu wanapewa nini? Wanapewa mavyeti ambayo ni mazuri, si ndivyo jamani? Wanavikwa mashada. Lakini katika ufalme wa Mungu, ili tuweze kuhitimu ni lazima tupitie. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuhitimu tupewe yale mavyeti, ni lazima tupitie. Sasa utakapopitia jaribu halafu unaamua kuondoka, huwezi kuwa na usalama. Sema amen. Kwa sababu utakapoondoka na kwazo, ukifika kule lile kwazo litaendelea tu kukutembelea, na kule utakwazika, utaondoka tena. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze ili kusudi tuweze kutembea katika njia ya Bwana. Ni lazima tuweze kutambua ya kwamba tuko mahali hapa ni kwa sababu tu ya gharama ambayo ilitolewa. Ni lazima tujue ya kwamba Yesu aliamua kuyatoa maisha yake ili mimi na wewe tuweze kuwa salama. Bila ya Yesu kutundikwa pale msalabani, hakika tusingepata ukombozi. Bila ya Yesu kupitia mateso, mimi na wewe tusingeweza kusimama mahali hapa. Bila ya Yesu tusingeweza kujuana. Kwa hiyo sisi sote ni familia moja. Ni lazima tumheshimu Mungu aliyeweza kutoa maisha yake. Ni lazima tutambue ya kwamba tuko mahali hapa sio kwa hasara. Ni lazima tutambue ya kwamba tuko mahali hapa ni kwa sababu Mungu ametupenda. Tazama wangapi wako mitaani. Tunawaambia habari njema za Yesu, hawazitaki. Mwingine anasema mimi tu acha tu niende jehanamu, kwa sababu tutakuwa wengi, tutatiana moyo. Lakini wewe uko mahali hapa ni kwa sababu tu ya ile gharama ambayo Mungu aliitoa. Nini utamlipa Mungu?
Halo. Nini utamlipa Mungu kwa kila ambacho Mungu alichokifanya? Ni hakuna. Ni lazima pia tuheshimiana. Unapomwona mheshimu mwenzako, ni kwa sababu ameletwa na Mungu. Unapomwona huyu mheshimu, ni kwa sababu Mungu amemleta. Msaidie, mtie moyo. Ni kwa sababu tuko mahali hapa, ni kwa sababu ya gharama ambayo Mungu aliitoa. Kila mmoja ameletwa hapa kwa kusudi la Mungu. Eti tu anafagia ukamdharau. Je, asingeletwa ule mfagiaji, wewe unayepiga suti na nini, utaweza kufagia pale kweli? Hamna. Kwa hiyo ni lazima tuheshimiane. Mwambie jirani yako, lazima tuheshimiane, kwa sababu kila mtu ameletwa na Mungu. Au kuna mtu aliyejileta? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wana wa Israeli wanafikia mahala wanamwambia Musa, tazama huko hakuna hata maji, tunakufa na kiu, itakuwaje mambo haya? Lakini Mungu alionekana. Inafikia mahala wanafika sehemu, bahari ile pale, huko akiangalia jamaa wanakuja. Bwana asifiwe sana. Wakiangalia sasa waende wapi? Musa akili yake yote imefikia mwisho sasa, asema hey, kwa hapa kama ni Masai ametumia ile sime imefeli, ametumia lile lungu limefeli, akatumia sijui na nini. Lakini Mungu akamwambia Musa, una nini? Inawezekana na sisi tunaona maisha ni magumu, lakini Mungu anatuuliza nini unacho? Hatuna wapendwa. Kiambiwa mchango kanisani hutoi. Kiambiwa tunajenga kanisa hutoi. Najua mimi mchungaji nilipompigia akasema nashughulikia mambo ya ujenzi, nikafikiria kwamba tayari hapo pashavunjwa. Haleluya. Nikafikiria kwamba kina Esau Bwana akichezaga hapa na sasa kale kaukumbi kanawatosha kweli. Najua nilipoambiwa na Sauli tunaenda sehemu fulani, akasema hey, kwa yule jamaa aliyechana suruali kwenye movie. Haleluya kanisa, pigia Yesu makofi. Wakaogopa kidogo, akasema Wanamwogopa jamaa aliyechana suruali wapi? Uwanjani. Au siye huyo aliyekuwa anamchezea mpaka sasa. Mungu akubariki sana. Jamani, tuko mahali hapa ni kwa sababu Yesu alitoa maisha yake. Ni kwa sababu Yesu aliamua kuchukua huzuni zote. Yesu akaamua kuchubuliwa. Kuna mitume wengine walipitia mateso. Yaani wanachubuliwa hii ngozi yote ni kwa sababu tu ya Yesu. Anasema mimi hata nifanye vipi sitamwacha Yesu. Bwana asifiwe sana. Hata nifanye vipi sitakwazika, sitahama. Mimi toka niokoke sijawahi kuhama kanisa. Na sitaki kuhama kanisa. Yaani toka niokoke leo ni miaka 10. Na mke wangu hapa leo anazidi kunilea katika roho ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua mimi nimeokoka sijui hata kuomba. Nashangaa huyu Yesu kaniokoa kivipi? Sasa mwenzangu namuuliza vipi niombe vipi? Anasema yupo tu atakaye kusaidia kuomba. Akasema nani? Nimeenda kasichana mimi naomba. Sasa naye akawa ananiuliza sasa mimi sijui kuhubiri itakuwaje? Nikamwambia na wewe yupo atakaye kusaidia kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko mahali hapa ni kwa sababu Yesu aliamua kutoa maisha yake. Hivyo ukiamua, Mungu akisema kwamba nataka mtu mmoja sasa afe ili wengine tuende mbinguni, sasa hivi utakubali? Nani atakubali? Nasema jamani, huu ni mtihani. Nife tena jamaa aende peponi alafu mimi nitakuwaje? Kwa hiyo tusidharauliane. Ni lazima tuheshimiane. Ni lazima mwaka 2023 tukija tena kanisa lipo mpaka kule.
Ni kwa sababu Bwana ametuita mahali hapa tumtumikie. Mataifa yote wajue kwamba yule aliyechubuliwa kazi yake ni hii. Yule aliyeamua kuyatoa maisha yake anatenda kazi mpaka leo. Yule aliyeamua sisi na mimi na wewe tuweze kuwepo mahali hapa ni kwa sababu tu ya nini? Ya jina lake. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Mathayo ile sura ya 28. Maana gusia habari ya kwamba Yesu alipotuita akasema njooni kwangu ninyi nyote. Wote tukaitwa. Walevi wakaingia humo humo.
Mstari wa ngapi?
Wazinzi wakaingia humo humo. 11:28.
Mathayo 28:11.
11:28.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Amen. Hapo hapo kwanza. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote. Tukiamua tukisema kwamba tuulizane kila mmoja baada kabla ya kuokoka ilikuwaje, unaweza hata usimsalimie ukasema inawezekana bado yule jamaa anafanya vile vitu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana alikuwa anaenda anafanyia wenzake hata uchawi. Inawezekana ilikuwa mahali yani yeye akipita mke wa mtu hamwachi. Lakini Yesu alituita wote. Yesu akatwambia njooni wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote wakaingia na uzinzi humo humo wakaingia.